Mtwara sasa hivi bandari yetu ina uwezo wa kuhudumia tani milioni 1 kwa mwaka, na wote mmeona makaa ya mawe yameanza kusafirishwa kule na mizigo mbalimbali, viatilifu kwa ajili ya korosho, na wateja wengine wanatumia bandari ile. Tunataka kufanya pia na kazi zingine za kuona namna gani tutaunganisha kutoka Mtwara kwenda mpaka Mbamba Bay ili tuweze kuhudumia nchi ya Malawi kupitia bahari na kupitia ziwa Nyasa. Kazi kama hiyo inafanyika Dar es Salaam. Kuna kazi ya ujenzi kuongeza kina na kuimarisha zile gati namba 1 mpaka namba 7, na sasa tunajiandaa kwa namba 8, 9, 10, 11. Lakini tumejenga gati 0 pale Dar es Salaam kwa ajili ya kushusha magari, sasa yanashuka kwa haraka zaidi. Lengo ni kwamba kwenye bandari hii ya Tanga, pamoja na kuhudumia mzigo wa ndani ya nchi, lakini pia kuna nchi ambazo zimeonyesha nia ya kutumia bandari hii ya Tanga. Tuna nchi kama Rwanda, Uganda, Burundi, hata baadhi ya mizigo ya kwenda Kongo inaweza ikahudumiwa kutokea hapa Tanga. Hii bandari ya Tanga na uwezo wako unakadiriwa huenda ukawa kwenye zaidi ya kuhudumia zaidi ya tani milioni 3 kwa mwaka. Kwa hivyo hii bandari itakuwa bandari ni moja kati ya bandari za kimkakati kwenye nchi yetu ya Tanzania.